Ni kwamba ni muhimu mkaelewa kwamba katika nchi yetu tumekuwa vyama vingi vya siasa, viko vyama 19. Cha 19 ni chama kinachotawala nchi hii. Sasa ni vizuri sasa hivi vyama 18 mkavielewa kwamba ni vyama ambavyo kwa namna moja au nyingine kazi yao kubwa ni kujaza matumbo yao. Hawana lolote walilokuwa wanalenga katika mazingira ya kidemokrasia, kwa sababu mpango huu wa kuungana niliutangaza miezi 6 nyuma, lakini hakuna chama kilichokuwa tayari kuungana. Kila mmoja anataka agombee, kila mmoja anataka aoneshe yeye ana uwezo, kila mmoja anataka atambulike. Je, kweli katika mazingira hayo inawezekana? Na nataka niwaambie Wazanzibari, bila ya kuweko kwa muungano wa vyama vya upinzani hakuna chama kinaweza kuiondoa CCM madarakani. Hii inaeleza waziwazi, sababu CCM ninaijua, CCM wananijua, na lazima nieleze ule ukweli ulivyo. Hakuna chochote kinaweza kutokea katika kuiondoa CCM madarakani zaidi ya muungano wa vyama vya siasa. Sasa muungano umekosekana. Kwa maana hiyo ni kwamba Mheshimiwa Hussein Mwinyi ataongoza tena nchi hii na anastahiki kupewa maua yake. Wapinzani wameshindwa kuunganisha nguvu, kila mmoja ana uroho wa madaraka. Kwa maana hiyo, nataka hili suala lifahamike kwa Wazanzibari wote kwamba kilichofanya mimi nizungumze hivyo, muungano umekosekana, na kwa maana hiyo umekosekana, kila mtu atasimama kwa miguu yake. Mimi nitasimama kwa miguu ya chama cha wakulima na wengine watasimama kwa miguu yao. Kwa maana gani? Kwa sababu tunaingia tu kwenye demokrasia ya kuisindikiza sisi.